بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini yenye kuridhiwa mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu, si dini nyingine yoyote. Inna dina al-mardhiya, hakika dini yenye kuridhiwa inda Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu, wal Islamu, ni Uislamu peke yake. Dini lakini kwa maana haya aishara, dini kwa maana ya kisharia, maana sharia yenye kuridhiwa mbele za Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Aishara almab'utha bihi rusul, sheria ambayo wamepelekwa kwa sheria hiyo mitume. Almabiniya, sharia yenye kuakiwa ala tauhidi, juu kumpokesha Mwenyezi Mungu, maana alislamu ni Uislamu. Wa fi qira'atina, katika kiraa kingine, bifathi inna, kwa kusema anna dina inda Allahi alislam. Wa fi qira'ati bifathi inna, iko fataha ya anna, badalun, itakuwa ni badali min annahu, ya ile annahu pale aliposema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu ila akhirih, mpaka mwisho wake. Na itakuwa badalu ishtimali, ni badalu ishtimali. Mtu ukishakuwa ni Muislamu ndo akiri kwa hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni badalu ishtimali. Wama ikhtalafa alladhina utul kitaba, na hawakukhitalifiana wale ambao wamepewa kitabu, yani Mayahudi na Manaswara. Wama ikhtalafa alladhina utul kitaba, na hawakukhitalifiana wale ambao wamepewa kitabu, alyahudu wan nasara, nao ni Mayahudi na Manaswara, fi dini, yani katika dini zao, bi an wahada ba'dhun, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu baadhi katika wao, wakafara baadhi na wakakufuru baadhi nyingine. Hivyo hawakufanya, walikuwa watu wote dini moja tu, sharia ni moja tu. Ila min ba'di ma jaahumul ilmu, ila baada ya kuajilia wao ujuzi. Ujuzi ni kuja Mtume Muhammad. Alipokuja Mtume Muhammad ndio zikaanza ikhtilafu, lakini huko kote walikuenda salama tu na dini ya Uislamu. Illa min ba'di ma jaahumul ilmu, ila baada ya kuajilia wao ujuzi, bitauhidi, kwa kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Ujuzi lile walilolijua katika vitabu vyao, wameambiwa atakuja mtu aitwa Ahmad au aitwa Muhammad, mmoja katika majina hayo atatoka nalo. Huyo akija dini zote ni batil, watu wafuate Uislamu tu. Sasa alipokuja wakaona huyu tukamdhihirisha, tukumweleza kwa ni mtume naye na amekuja kwa kukamilisha Uislamu, dini zetu zitakufa hizi. Hizi dini zetu za Kiyahudi na Kinaswara zitakufa hizi. Sasa ikawa ni vita, hakuna si mtume huyu. Wakapatana hasa asitangazwe kuwa ni mtume huyu Muhammad, maana tukimtangaza dini zetu zote zitakuwa hazifai, maana tunao ushahidi sisi kwa yeye ndio mtume wa mwisho. Wama ikhtalafa alladhina utul kitaba, na hawakukhtalifiana wale ambao wamepewa kitabu, alyahudu wan-nasara, fi dini, katika dini walikuwa kitu kimoja tu. Bi an wahada ba'dhu, nayo ni kupokesha baadhi, wakafara baadhi, na ikakufuru baadhi nyingine. Illa min ba'di ma jaahumul ilmu, ila baada ya kuwajilia wao ujuzi, maana lile walilokuwa wakilijua nini Mtume Muhammad, bitauhidi, kwa kumpokesha Mwenyezi Mungu. Wamekhtalifiana hivyo baghayan bainahum, kwa hasadi tu iliyokuwa kati yao, kwa hasadi yani kumhusudi Mtume Muhammad tu, Kwa huyu tukimdhihirisha, tukueleza kuwa huyu ni mtume wa mwisho huyu, na inafaa watu, inatakikana watu wote wamfuate, na ndivyo ilivyoelezwa ndani ya vitabu vyetu, basi tutaathirika sisi katika dini zetu. Baghayan, kwa ajili ya hasad, maana hawakukhitalifiana illa min ba'di ma ja'ahum alilmu baghayan, kwa hasad minal kafirina, hasad yenye kutokana na makafiri, bainahum, kati yao. Kwa hiyo Mungu asema waman yakfuru bi ayati llah, yoyote anaweza kufuru aya za Mwenyezi Mungu, anayekataa kutomtangaza Mtume Muhammad, fa inna Allaha sari'ul hisab, haka Mwenyezi Mungu ni mpesi wa hisabu, yani mpesi wa kumlipa huyo. Waman yakfuru bi ayati llah, na yoyote anaweza kufuru aya za Mwenyezi Mungu, anawezekanusha aya za Mwenyezi Mungu kuwa huyu Muhammad hakutajwa ndani ya vitabu vyetu, huyu Muhammad hakutajwa ndani ya Taurati na Zaburi na Injili. Fa inna Allaha, haka Mwenyezi Mungu sariul hisab, ni mpesi wa hisabu, aya almujazati la, ni mpesi wa kumlipa mtu huyo. Kumlipa ni kumtia motoni tu. Kwa hiyo fena hajuka, wakihasimiana na wewe Muhammad, hawa makafi hawa Mayahudi na Manasara, kusema wewe si mtume, wewe hukutajwa katika vitabu vyetu. Wakiambia mimi nimetajwa jamani, kabla sijaletwa ndani ya vitabu vyenu nimetajwa, nimeambiwa atakuja Muhammad au Ahmad ambaye ni mimi. Faina hajuka khasamaka, wakihasimiana na wewe, maana kugombana na wewe, alkufaru makafiri, ya Muhammad, ye Muhammad, fi dini, katika dini. Fakul, waambie, fakul lahum, waambie, aslamtu wajhiya lillah, mimi nimefuata dhati yangu kumfuata Mwenyezi Mungu. Aslamtu wajhiya lillah, nimefuata dhati yangu kumfuata Mwenyezi Mungu. Wamanittaba'ani, na mwenye kunifuata mimi. Fakul lahum, waambie, aslamtu wajhi, nimefuata dhati yangu, lillahi, kumfuata Mwenyezi Mungu. Anqattu lahu, anqattu lahu ni inkada, ni ankada yunkidu, anqattu lahu, nimemfuata Mwenyezi Mungu, ana mimi, wa manittabani, na mwenye kunifuata, maana atakayeniamini. Wa khussa alwajhu, umekhusiwa uso, bidhikri, kwa kutajwa aliposema aslamtu wajhi, nimefuata kwa dhati yangu, nimefuata kwa uso wangu, ndo kwa dhati yangu, nimefuata kwa dhati yangu. Wa khussa alwajhu, umekhusishwa uso, bidhikri, kwa kutajwa, lisharafihi, kwa utukufu wake. Fa ghairuhu, sio kwa uso, aula ni aula, kwa uso wafuata, je kiungo kingine. Na pia imetajwa baadhi, kimekusudiwa kitu chote. Umetajwa uso lakini kwa kusudiwa mtu mzima, mtu yeye mzima. Ishakuwa mimi nimefuata, je mikono na miguu na nini? Si aula kufuata, kunifuata mimi. Wakul lilladhina utul kitaba, waambie wale ambao wamepewa kitabu, yani alyahudi wanasara, waambie mayahudi na manasara, wal ummiyina, na makafiri wa Kiarabu. Ummiyina wasijua kusoma wala kuandika, ni Waarabu wote hapo nyuma ilikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Wakul lilladhina utul kitaba, waambie wale ambao wamepewa kitabu, alyahudi wanasara, mayahudi na maswara, wal ummiyina, na Waarabu, mushrikil arab, wale makafiri katika Waarabu, mushrikil arab, wale makafiri katika Waarabu, waambie na aslamtum, je mmesilimu? Maana mmefuata kama nilivyofuata mimi, mmefuata kumfuata Mwenyezi Mungu kama nilivyofuata mimi. Aslamtum, je mmefuata? Hiyo ni amri, lakini kwa maana asili, hiyo ni habari kwa maana ya aslim, fuateni, Maana niigizeni mimi katika kumfuata Mwenyezi Mungu, nyie ndugu zangu wa Kiarabu naye. Ay aslimu, fuateni. Mungu asema fa ina aslamu, wakifuata kama walivyofuata yeye Muhammad, fakad ihtadau, hakika wameongoka. Watakao kuwa wamesilimu kama walivyofuata wewe, fakad ihtadau, hakika wameongoka, minadhalal, kutokana na upotevu waliokuwa nao wa ukafiri. Wa in tawallau, na wakipanyongo ikiwa hawajali hawataki Uislamu. Wa in tawallau, na wakipanyongo anil islam, na Uislamu ikiwa hawataki Uislamu, basi fa inna ma alaika albalagh, haka si mengine ni juu yako tu wewe kufikiliza. Atablighu lirisala, kufikiliza ujumbe huu nilokutuma, kuwatangazia kwa watu kwa wewe ni mtume Mwenyezi Mungu na umekuja kuwaeleza watu kwa wamfuate Mwenyezi Mungu. Sasa atakayefuata ni vizuri, hataki mwenyewe abakie na atakavyo na ibada zake za kizamani za wazee wake. Haya, twende, mwambie twende. Fa inama, hakasemengenea alaika albalaghu, ni juu yako kufikiliza tu. Aitablighu lirisala, kufikiliza ujumbe, kuambia watu mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nifuateni. Wallahu basirun bil ibad, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa waja, ni mjuzi kwa waja. Kwa hiyo fayujazihim, atawalipa biamalihim, kwa matendo yao. Anayetenda kheri atakwenda peponi, anayetenda uovu, uasi, shirki atakwenda motoni. Fayujazihim, Mwenyezi Mungu atawalipa biamalihim, kwa matendo yao. Wa hadha, na hili la kusema innama alaika albalagh, akasema ni juu yako tu kufikiliza, kumwambia jamaa watu, jamani, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeletwa kwenu watu wote, jamani, ulimwengu mzima, mimi ni mtume wenu, nifuateni. Sema hivyo tu. Wa hadha, na hili kabla la amri, ni kabla ya kuamrishwa mtume bilqitali, wakinzani wale ambao hawataki, wameng'ania hivyo hivyo, si hatutaki, hatukubali hawa wanataka ufalme tu, hatutaki. Sasa hapo watafuta ugomvi na Mungu. Mungu atatoa amri zake sasa za vita, maana mmekaa kivita. Innal ladhina yakfuruna biayati llah, hakika wale ambao wanazikufuru, wanazikanusha aya za Mwenyezi Mungu, kusema si kweli haya, hii Qur'ani si kweli. Innal ladhina yakfuruna biayati llah, hakika wale ambao wanazikufuru au wanazikanusha aya za Mwenyezi Mungu, halafu wayaktuluna nabiyina, wanawaua mitume. Kukufuru aya za Mwenyezi Mungu hata za Taurati na Injili ni hivyo hivyo, zaitwa aya kwa huko kwao, na kuwa mitume hakupatikana kwetu ni huko katika Injili, watu wa Injili, watu wa Nabii Musa na Isa, huko ndiko walikuwa watu wakiwaua mitume, lakini kwetu hakuna mtume, kwetu ni mmoja tu. Innal ladhina yakfuruna biayati llah, haka wale ambao wanazikufuru aya za Mwenyezi Mungu, wanazikanusha aya za Mwenyezi Mungu, wanasema ni uongo tu. Wayaktuluna nabiyina, na wanawaua mitume. Wa fi qiraati yuqatiluna nabiyina, na wanawaua mitume. Wamemchinja Nabii Yahya kama kuchinja ni kitu gani tu, pasi na huruma yoyote, shika chinja. Nabii Isa pia akaponia chupu chupu, akapaishwa mbinguni. Ilikuwa tayari, alikuwa tayari wamuue na wamemtokea na mapanga. Na wengine wengine wataelezwa ni mitume mingapi wamewaua sasa hivi. Wayaktuluna nabiyina, na wanawaua mitume bighairi haqi, pasi na haki. Wayaktuluna alladhina yamuruna bilqisti, pia wanawaua wale ambao wanaoamrisha uadilifu, wanaoamrisha wema. Jamani, msi vibaya, msiue mitume, si vizuri jamani. Mungu atakwenda waadhibu, ala na nyinyi pia muhodari wa kusema mtakula mapanga. Wayaktuluna alladhina yamuruna bilqisti, na wanawaua wale ambao wanaamrisha wema.
Bil adli, wanaamrisha wema. Jamani, msiwaue mitume jamaa wa Mungu, jamani, jamani, msiwaue mitume wa Mungu ambao wanaamrisha kisti, wema, minan nasi, katika watu. Wa humul yahudu, nao ni Mayahudi ndio waliokuwa wakiwaua mitume. Ruia, imepokewa, annahum, kwamba Mayahudi, katalu 43 nabiyya, wamewaua mitume 43. Fanahahum, wakawakataza wao, wakawakataza Mayahudi waliokuwa wakiua 170, watu 170 walio wakia, jamani, msifanye hivi jamani, hivi ni hatari jamani, hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Wanahahum, wakawakataza hao wauaji 170, watu 170, min ubadihim, katika maabidi wao wale makasisi wao. Jamani, hii si vizuri, ni vibaya kuwaua mitume wa Mwenyezi Mungu. Min ubadihim, kama katika maabidi wao, makasisi wao. Na hao pia fakataluhu, wakawaua hao wanaokataza. Fakataluhu, wakawaua min yaumihim, katika siku yao hiyo hiyo wale wa mitume hawa 43 na hao maabidi makasisi wale wakubwa mapadri wakauliwa nao. Sasa Mungu anasema fabashiruhum, wapeni habari za furaha hao, biadhabin alim, kwa adhabu ya kutoa, adhabu yatolewa furaha pia, waambie wape habari za furaha kwa watapata adhabu. Fabashirhum, wabashirieni, aalimuhum, wapeni habari watu hao walio mitume na kuwaua salihina, wapeni habari biadhabin alim, kwa adhabu yenye kutiwa uchungu, muulamun. Wa dhikru libishara, kutaja bishara kwa fabashirhum, wape habari hao, maana kwamba hili neno hili linatumiwa kwa pepo, fabashirhum biljanna, wapeni habari kwa kupata pepo, lakini ambiwa biadhabin alim. Wa dhikru libishara, kutaja bishara, tahakumun bihim, ni kuwazuzua tu, kuwafurahini pepo, kupata moto pia nkufurahi, huko ni kumzuzua mtu. Tahakumun bihim ni kuwazuzua. Wadakhalatil fau, imeingia fei fi khabari inna, katika habari ya inna, akasema fabashiruhum, habari ya inna, ina huko nyuma asema aliposema innal ladhina yakfuruna biayati llahi wa yaktuluna an-nabiyina, halafu wayaktuluna alladhina yamuruna minan nas yamuruna bilqisti minan nasi, akasema fabashiruhum. Hiyo ndo ilikuwa ni habari ya inna. Wadakhalat fau, imeingia fei katika ile fabashiru fi khabari anna, katika habari ya inna, lishibihi ismiha, kwa kufanana kwa ile ismu ya inna, inna alladhina, hiyo alladhina ndio ismu ya inna. Lishibihi ismiha, kwa kufanana kwa ile ismu ya inna almausul, ambayo ni ismu mausuli bishati, kwa kufanana na ismu shati, fana ismu shati, maana popote wale ambao wanakufuru, wanazikufuru aya za Mwenyezi Mungu na wanaua mitume, basi fabashirhum, asili yake ndio ilikuwa ni hiyo. Ulaika alladhina, hawa wanaoua mitume na wanaoamrisha mambo mema na watu wema. Ulaika alladhina, hao ndio ambao habitat a'maluhum, zimeporomoka amali zao njema. Batalat a'maluhum, zimebatilika amali zao njema, Mungu hazitambui kamwe. Batalat a'maluhum, zimebatilika amali zao njema. Ma amilu, yale walioyatenda, min khairin, katika khairi, kasadakatin, kama vile kutoa sadaka, wasilati, na kuunga udugu, wasilati rahimi, na kuunga udugu. Waliofanya kama hayo na wamewaua mitume na watu wema, hawa wamekufa ni makafiri tu, hakuna cha kutoa sadaka wala cha kuunga udugu.
Ulaika alladhina, hao ndio ambao habitat a'maluhum, yamebatilika matendo yao mema, fi dunia, hapa ulimwenguni yamefutwa, wal akhira, na akhira pia. Fala atidada biha, hapana kuhesabika kwa matendo haya, Mungu hayahesabu hata siku moja. Liadami shatiha, kwa kukosekana shati ya matendo haya. Shati ya matendo haya ni Uislamu, na wale wamekuwa makafiri, wameua mitume na wao wameua watu wema, adhabu yao hao kwenda motoni tu. Wama lahum min nasirina, na hawana wao wenye kuwanusuru, maniina min adhabi, wenye kuwazuilia na adhabu. Wallahu wa rasuluhu a'lam.